Juzi sasa nyanyangu aliangamia kule River Nzoia, sijui mambo gani yale sasa kuliendaje. Kusema kweli hii maisha bwana inahitaji Mungu. Juu bila Mungu tu usema kweli hakuna kitu muhimu. Asa kitu.
Ende yae, ende yae, ekinogire ndende, ndende sango. Ekinogire ndende, ndende sango. Ah, Mombroni, uko hapa hapa tu?
Yes brother. Niko hapa hapa tu nikuwaza tu.
Ah, uko salama?
Ni salama sana.
Eh, na ile safari ya jana ilikuwa aje?
Safari ilikuwa safari safari tu.
Eh, safari ilikuwa salama.
Eh.
Alafu re, Mombroni kuulize, uliona ile ngamia?
Uh-huh. Uhu. Eh, unajua ile safari ilikuwa mbaya sababu kusema ukweli, unakumbuka ile River Nzoia kule Ukambani ndipo kulikuwa na ngamia mingi, watu waliangamia wengi, waliangamia wengi sana huko.
Eh. Sikuulizi Ukambani Mombroni, nakuuliza ile safari ya jana uliona ile mnyama ilikuwa na shingo refu yenye inaitangwa ngamia?
Ehe. Eh. Eh. Ay, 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 ay. Nyanyangu ndiye alikuwa mrefu kuliko wengine kwa hiyo basi. Nakwambia alikuwa mrefu kuliko wengine kwa hiyo basi na aliangamia akiwa wa kwanza useme kweli juu alikuwa amekaa karibu na dereva.
Ah, Mombroni.
Ai, sina alikuwa amekaa karibu na dereva lakini sasa kusema kweli kifo hakinanga huruma.
Ah. Pole.
Njuu kama kingekuanga na huruma ningekiambia bwana kihurumie nyanyangu sababu aliangamia huko haki bure tu.
Lakini Mombroni nikuulize, usijali, unajua sote hiyo ndio njia tutapitia, lakini ulionanga ile nyama ingine yenye ilikuwanga na manywele huko kwa shingo?
Mm. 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 Unajua sasa ile nyama aki walikuwa wakule nyama kwa hiyo harusi na wewe, si walikuwa wameenda kwa harusi na wewe, ili maana waliangamia njumbasi iliingia hivi ikakuta kasimo, sijui ni kasimo ama ni shimo, si waliingia hapo basi sasa ikaanguka na nyanyangu akaangamia. Ile ande zile nyama zilikuwa zimepikwa huko wakule, kusema kweli watu walihuzunika sana na hawakuweza kufika wakule zile nyama.
Sasa Mombroni nikuulize, ni pole sana lakini tuko na safari kesho tutaenda.
Mm. Mimi sioni njuu Krismasi hadi mimi nahuzunika sana. Sijui nitakula hiyo Krismasi namna gani njuu nyanyangu bwana aliangamia huko. Sasa mi siendi safari tena, sitaki kuangamia kama nyanyangu, na hizo nyama walikuwa wamepika huko kwa harusi, mimi sitaki kula kwa sababu ndio eh.
Lakini Mombroni nikuulize, sasa utaenda kupeleka pole lini? Unajua unafaa kupeleka pole.
Unajua ningekuwa na simu, namba ya simu, ningekuwa na namba ya simu, si ndio uko na simu?
Eh.
Hebu nione simu.
Eh, niko na simu. Niko na simu.
Si ni simu yako hii?
Eh.
Uko na namba ya kifo?
Hapana. Sasa unaweza pata namba ya kifo aje?
Hauna namba? Ai, haujui? Chukua basi, chukua uweke namba ya kifo.
Hapana. Tutafanya hii tukipana namba ya kifo.
Hey. Si tutampigia, tumwambie atuhurumie tusikufe sia sisi.
Eh. Ah, we Mombroni wewe.
Eh. Eh. Eh.
Eh, wewe.
Kifo, chukua namba.
Hauwezi, acha nikwambie, acha nikwambie, acha nikwambie.
Chukua, niambie.
Unajua kifo, ukipigia kifo, unaweza kipigia, alafu kimaliza kukipigia, hadi wewe unakufa.
Mm. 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 Oi, gai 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 gai.
Eh.
Unajua hiyo namba nilipata kwa simu yangu, akanipigia akaniambia yeye anaitwa Kifo na alichukua nyanyangu, ndio maana aliangamia huko.
Eh. We Mombroni nikuulize ukisikia kifo.
Ni ndio, si alipigia simu.
Ah, hapana bwana, mimi sawa, kama umeanza kuongea mambo ya kifo, mimi nitakuacha.
Mm. Kifo kweli alipiga simu tukaongea na yeye, akaniambia ndiye alichukua nyanyangu bwana.
Mm. Eh. Ai.
Eh.
Sawa mimi kosi ya kifo, mimi nitakuacha ubaki salama.
Mhm. Eh. Eh. Eh, salamika, nitasalimia, nitawasalimia basi.
Eh, ukifika wasalimie.
Ni sabiwa, ni sawa.
Ah, asante.
Karibia, karibia.